Usiangalie pesa tu, angalia thamani yako. Yaani Chama alikuwa anaenda kujimaliza, na ndio maana movement ikawa kwenda Singida. Unafikiria angetoka Singida angeenda wapi? Ina maana angeenda chini zaidi, lakini baadaye kurudi kwake Simba kumempa thamani. Mechi ya mafunzo anatoa assist mbili, mechi ya leo anasababisha penati, Simba wanapata goli kupitia Selemani Mwalimu, wanachukua kombe la Muungano. Na hili kombe la Muungano hamna mtu ambaye anaweza akasema ni kombe la nini la kuungaunga, kwa sababu userious walianza kuuonyesha wenyewe kuanzia nusu finali baada ya kuweka full mkoko yani. Yani mimi
wanacheka kabla.
Wangeendelea kuweka vikosi vyao vile vya kuungaunga ningesema kombe kweli hili la. Lakini lakini baada ya kuweka full mkoko kuanzia mechi za nusu finali nikasema hili wako serious nalo, hakuna kujitetea kwamba ni kombe la kuku hili.
Hapo
Ili baba wamepigwa kweli kweli, ili wamepigwa, ili wakubali wakatae, wamekula za kichwa. Si vizuri. Kwa hiyo ndio hakuna kujitetea. Kwa hiyo Chama Mwamba wa Lusaka anatoa darasa huru ya kwamba class is permanent, form ni temporary. Sijui vizuri. Kwa hiyo daraja lake limeonyesha hapo na analipa imani ya mwalimu Steve Barker. Sijui vizuri. Analipa imani ya mwalimu Steve Barker kwa sababu fikiria katika kundi la vijana wengi, lakini mwalimu Steve Barker ameendelea kumwamini Chama. Fikiria amekuwa akifanya sabu nyingi, lakini imani yake ni kwamba Chama muda wowote atampa kitu. Mechi ya Singida alitoa assist ya goli Elie Mpanzu. Mechi ya mafunzo ameingia sabu akatoa assist mbili. Mechi ya leo dhidi ya Young Africans anasababisha penati, anawapa ubingwa. Kwa hiyo Chama ni imani hivi sasa ya mwalimu Steve Barker kuelekea mafanikio ya Simba. Class is permanent, form is temporary, my brother.
Kama tumalize, tutumie neno gani kuwapongeza Simba kwa maana ya kwamba hii ni gia sasa ya kuhakikisha kwamba wanayakomba makombe ng'adu tu ng'adu kuelekea Jamani. Sawa. Kabwe, tumzungumzie pia kidogo refali wa mchezo. Refali wa mchezo bwana leo amekuwa akirushiwa maneno mengi kutokana na kile ambacho amekifanya, kwa maana ya kwamba kadi ni moja tu tangu mchezo uanze, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 120. Kadi ni moja tu ambayo amepewa Prince Dube. Nimeona pia wachambuzi wakisema kwamba refa ametupiga, tumewavua nguo waamuzi wetu, kwa maana ya kwamba walikuwa wanaweza kuliendesha ile gurudumu.
Waamuzi wetu sio kwamba hawajawahi kupewa dabi. Waamuzi wetu washawahi kupewa dabi. Na mimi nawaheshimu sana na nawapenda sana. Lakini unajua kwa nini tunaletewa hawa waamuzi na wanakuja kuchezesha? Kwa sababu waamuzi wetu wameshindwa kujua thamani yao. Waamuzi wetu wanatakiwa wajue kitu kimoja. Ili hawa waamuzi wasiletwe Tanzania, hawa waamuzi wasiletwe Tanzania, inabidi wasimamie taaluma yao. Kama wewe ni shabiki wa Simba, kama wewe ni shabiki wa Yanga, kama unapewa hela na Simba, kama unapewa hela na Yanga, kula, achana na mapenzi, simamia taaluma yako, kikitokea kitu weka pale. Mfano, huyu refa kachezesha dakika 90 zote bila kutoa kadi hata hii. Weekend hii kwenye Soweto Derby. Kwenye
Soweto Derby.
Mwamuzi Tom Ambongile
Mwamba kweli kweli
hakutoa kadi hata moja kwenye mechi ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates dakika 90. Sibula vizuri eh? Mwamuzi Tom Ambongile. Hizi moments zinatokea, lakini angekuwa mwamuzi wetu wa kibongo, unajua kwa nini watu wangemlaumu? Kwa sababu tayari huko nyuma washajiharibia taswira yao. Sijui unanielewa vizuri? Hata mwamuzi wetu angeweza kufanya hivi. Yaani inawezekana kusingekuwa na lawama, lakini kusingekuwa na lawama kwa sababu gani? Kwa sababu huyo mwamuzi amejitengenezea vipi CV yake, profile yake. Sasa huyu mwamuzi unaweza ukamlaumu kwa sababu za nandi za kitaaluma, lakini huwezi kumlaumu kwa sababu za kishabiki. Si vizuri? Utasema kwamba refa aliona kwamba kuna kadi zingetoka akaamua kubalance mchezo, lakini huwezi kusema kwamba huyu refa amewabeba watu fulani kwa sababu ya mapenzi au labda akapewa hela. Huwezi. Uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu huyu mwamuzi tayari zile hisia za kishabiki ambazo kama angekuwepo mwamuzi kutoka Tanzania anachezesha huu mchezo zingekuwepo, saa hizi tungekuwa tunasikia milio na lawama nyingi sana kwa mwamuzi. Si vizuri? Kwa hiyo unampongeza huyu mwamuzi kwa sababu kwanza ni mgeni.
Pengine labda ndio amekuja kujua tabia za baadhi ya wachezaji kwenye ule mchezo, sio vizuri. Lakini pili, pamoja na kwamba kulikuwa kuna fouls, hakukuwa na faulu mbaya ya kuweza kumuumiza mtu na kuhatarisha usalama wake. Uongo kweli?
Sahihi.
Na ndio maana hakutoka mtu yoyote. Kuna muda ulikuwa unasema kwa sababu ni tough game, ni big match, alichokifanya mwamuzi sahihi kwa sababu mechi ilikuwa inafanya nini? Inatembea. Umeona kila mtu ana mawazo yake, lakini kuna mwingine anasema bora angetoa kadi, ila kuna mwingine anasema bora asingetoa kadi, ila sio kwa sababu za kishabiki. Na ukitaka kujua sio kwa sababu za kishabiki, tukio lililotokea dakika 118 la penati, kuna eneo waamuzi wetu pale pressure inawameza. Yaani kuna eneo yani kuna eneo anawaza hivi, yani kuna nitoe nisitoe, watanihisi vipi mashabiki?
Anaachana nayo ile. Unaambiwa kula chuma hicho.
Unaona anachokifikiria
Muda huu watu ndio wanaondoka.
hivyo, anaweza akainuka, anakwambia inuka inuka inuka, sio vizuri.
Kitete kitete watu wale kule.
Kwa nini? Kwa sababu anafikiria mambo mengi, watanilaumu, nitachukuliweje, sio vizuri. Au labda kuna tetesi za fedha labda, au labda ushabiki ni uwe timu yangu. Umeona hizo eh? Kwa kuna maeneo kama hayo ambayo yanafanya waamuzi wetu kutokuaminika na kuchezesha vizuri, na mwisho wa siku hata kuna baadhi ya matukio yakitokea watu wanaanza kuyatem kama mashabiki, kumbe ni makosa sometimes ya nini, ya kibinadamu.
Ya kibinadamu.
Kwa hiyo wanapaswa kusimamia taaluma yao. Mwamuzi wa leo licha ya kwamba hakutoa kadi, kuna muda ilibidi atumie akili ya ziada, kwa sababu kama angetoa kadi angeuharibu nini mchezo, kwa sababu tayari kuna baadhi ya matukio alikuwa ashafanya nini, alishayaacha, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna muda ilibidi atumie tu akili yake ya kuzaliwa kwamba bwana, kwa sababu tayari kuna matukio nishayaacha ya kadi, ngoja tu nimalize dakika 90, kama zinatokea faulu za kawaida ambazo sio hatari, sitoi kabisa kadi, mpaka pale ambapo Prince Dube alipoenda kumshout.
Tunaachana nayo.
Unaona hata ya Prince Dube alikuwa ameshaiacha, lakini alipoenda kumfokea akaona okay, ngoja nikulime kadi, sio vizuri.
Kumpokea yani. Ameilazimisha.
Kwa upande mwingine ni positive, kwa upande mwingine ni negative, kwa sababu hadhi na thamani ya waamuzi wetu inashuka.
Kabla tumalize mchezo wa tarehe 3 Simba ameondoka na kikombe, confidence unaieleza vipi hapo?
Confidence itakuwa kubwa sana. Na bahati mbaya ambayo mimi binafsi naona psychologically na eneo la kisayansi kwa watu ambao wanaelewa sayansi ya mpira, moja kati ya timu ambayo itaondoka kwenye hii michezo mitatu inaumia sana ni Yanga. Kwa nini ni Yanga? Kwa nini?
Ni Yanga
Kwa sababu ya kitu hichi.
kimoja
Yanga kacheza tough game mechi ya Azam FC. Yanga kacheza dakika 120 mechi ya Simba na Yanga leo hii dabi. Yanga ataenda kucheza tena dakika zingine 90 tough tarehe 3 dhidi ya Simba.
dhidi ya Simba,
Nataka nione ni sayansi gani ambayo anaweza akaitumia Mwalimu Pedro Gonçalves kuondoka na alama 3 kwenye huo mchezo.
ondoka na alama 3. Ama kuna mtu atakosa bara na pwani?
Nina wasiwasi Young Africans anaweza akapoteza michezo yote miwili kwa sababu ya mazingira ya michezo hii ilivyofuatana. Lakini pili, kwa ubora mimi niliuona wa Yanga. Yanga nilichogundua, wakikutana na timu nzuri,
Kasheshe.
timu bora, ina maana hata kama hiyo timu bora haichezi vizuri kiasi gani, bado wana struggle kuwafunga. Sio vizuri? Na ndio maana wakikutana na mechi rahisi Young Africans inakuwa ni rahisi kufunga. Kwa kiwango ambacho alichokionyesha Simba leo, kama Simba ataperform vizuri kwenye mechi ya Meja General Isamuhyo, sio vizuri, Yanga anahitaji performance bora zaidi ili kuweza kuwafunga nani? Simba, kutokana na hichi ambacho anachokipitia hivi sasa. Siku 10 mechi 3, nilisema hii itakuwa ni miujiza ama litakuwa shimo la moto kwa klabu Young Africans, aidha kuchukua alama 3 za tarehe 3 ama kupoteza kikombe cha Muungano ama kupoteza vyote viwili.
Vyote.
Kwa kwangu mimi nafikiri hicho kimetokea leo, amepoteza kombe tarehe 3, sidhani kama wataenda kuchukua alama 3. Mimi binafsi sidhani, na nafikiri inabidi iwe surprise kwangu.
Shukrani sana.